Mimi sikulaumu wewe kutokuingiza pesa aina yoyote kwenye mtandao wa TikTok, ila niko hapa kukufahamisha moja kati ya njia ambazo unaweza ukazitumia kuingiza pesa kwenye mtandao wa TikTok. Inawezekana haujafanya hizi settings, ndio maana haupati chochote kwenye mtandao wako wa TikTok. Kwa kawaida unatakiwa upate pesa kupitia kwenye mtandao wa TikTok, au sio? Yes, utaingia kwenye TikTok yako kama hivi. Ukishaingia kwenye TikTok yako hapa, utakuja kwenye sehemu ya vialama hivi vitatu, vimistari vitatu hapa juu, utagusa hivi mistari vitatu hapo juu. Ukishagusa utakuja utagusa sehemu ya TikTok Studio pale. TikTok Studio ukigusa hapo utaletewa vitu vingi hapo kwenye screen yako, lakini moja kati ya part ambayo utaletewa inaitwa monetization, au sio? Kwenye monetization hapa kuna vitu vingi, kuna vitu vingi hapa. Kuna creator reward program kwa wewe ambao unatumia international TikTok account, kuna live gift, lakini pia kuna video gift, lakini pia kuna subscription, lakini kuna work with artist, lakini pia kuna creator marketplace, au sio? Sasa hizi zote zinapaswa kukuingizia pesa kupitia kwenye mtandao wa TikTok. Sasa wengi wanavyo, lakini hawajui namna ya kuviseti vianze kufanya kazi, waanze kupata pesa kwenye mtandao wa TikTok. Leo nitakufundisha kimoja kati ya hivi vitu vyote ambavyo viko hapa, au sio? Kimojawapo hapa ni kitu kinachoitwa live gift. Live gift ukiigusa hapo, kuna button hapo utaikuta, utaambiwa uiwashe. Ukiiwasha hiyo button sasa, kama ulikuwa hujaiwasha, utapewa condition ambazo unatakiwa uwe umezitimiza ili kusudi uweze kuiwasha hii button, watu wapate nafasi ya kuwa wanakugifti kupitia kwenye mtandao wa TikTok, uanze kuingiza pesa. Moja kati ya condition ambazo zimewekwa hapo ni kwamba unatakiwa uwe na followers kwanza kuanzia 1000, lakini unatakiwa video zako zisiwe zimeviolate community guideline ya aina yoyote, lakini pia unatakiwa akaunti yako iwe at least ina siku 30 tangia kuifungua. Lakini condition nyingine ni kwamba unatakiwa utimize vigezo vyote ambavyo wao wameviweka, ambavyo ndo hivi ambavyo nimevisoma hapa. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho wanakizingatia, inatakiwa akaunti yako isiwe ya kiserikali, yani isiwe inaposti masuala ya kisiasa, isiwe inaposti masuala ya kiserikali. Hapo utaruhusiwa kuiwasha hii button. Hapo chini unaambiwa turn on gift. Ukiturn on hapo, unaona hiyo button tayari iko blue. Nafikiri utakuwa unaona hapo iko blue tayari. Manake hapo umesharuhusu watu ambao watakutana na video zako waweze kukugifti. Sijui unanielewa eh? Yes, kwa mfano mimi hapo kwa vile nimesha turn on hapo, ukiangalia video zangu yoyote kati ya video zangu hapa, ngoja tuguse labda hii ya kwanza kabisa hapo. Ukiingia hapa kwenye comment, ukiingia kwenye comment hapa chini kabisa hapa, hapa chini kabisa utakutana kuna sehemu kuna kiboksi kimewekwa, kiboksi cha zawadi. Ukigusa hicho kiboksi cha zawadi utaonyeshwa gift mbalimbali. Ehe, sasa mtu kama anataka kukugifti atagusa mojawapo kati ya hizi. Umemfurahisha kwa kiasi gani? Ataangalia hapo kuna idadi ya coins. Hizi coins ndo huwa zinabadilishwa baadaye zinakuwa pesa. Sijui unanielewa? Hivi ndivyo watu wengi wanaingiza pesa kupitia mtandao wa TikTok. Kama haujawasha batani yako ya live gift, fanya kuiwasha ili kusudi uanze kuingiza pesa pia kupitia mtandao huu wa TikTok.